Uchaguzi ujao, Lissu aweka msimamo upinzani kuungana.
Ujao gani?
Yaani huu wa serikali za mitaa sasa ule
Au uchaguzi mkuu?
mkuu ule.
Uchaguzi mkuu.
Okay.
Ehe. Huu wa serikali za mitaa ni kama wamechelewa hivi.
Wacha upite tu.
Kama kuna jambo watataka kufanya, sisi tunawatakia kila laheri, lakini kwa uchaguzi huu ni kama wamechelewa hivi, watawachanganya wananchi
Na hata hivyo mpaka kufikia sasa mimi nawapa pongezi sana Chadema kwa utulivu ambao wameuonyesha.
katika kipindi hichi.
Au wewe hujaona?
Sio wakitulia wale na wao wanatulia.
Kuna watu wamewatuliza.
Sijajua, lakini mimi nimekwambia hivyo kwamba kwa yes.
Lakini utulivu umekuwa wa kiwango cha kuridhisha kweli kweli.
Kwenye eneo la kuungana, juzi nilikuwa namsikiliza Lissu Jumamosi, alikuwa anahojiwa na moja ya kituo cha TV hapa Tanzania.
Yes. Ndio.
Yeah, yeye kwanza haamini kwenye eneo hilo kwa maana ya vyama vya upinzani kuungana.
La kuungana. We.
Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua chama cha upinzani ni Chadema peke yake. Kwa maelezo ya Lissu
Na hilo liko wazi, wao wanajiaminia wenyewe bwana.
Kwa hiyo kumbe ACT wanahangaika na bendera zile, kumbe ha. Wao wanawaona CCM ya
Sio wapinzani.
Wataungana na vyama vingine.
zambarau.
Wataungana na vyama vya upinzani vingine au
kwa kweli.
Kwa hiyo kumbe mzee Hashim Rungwe anahangaika ubwabwa ubwabwa. Tundu Lissu akimwangalia CCM.
Asa, yeye anasema kwa mujibu wa Lissu kwamba hivyo vyama vingine ni vyama vya Jaji Mutungi. Yaani vyama vya kwenye
Jaji Francis yule msajili yule.
makaratasi.
Ila Lissu.
Vyama vyote kama ni kwa mantiki yake hiyo, vyote ni vya Mutungi kwa sababu wote si wanapita huko.
Kunapita kule kuna wasajili pata usajili wa kudumu.
Hivi tukisema tujaribu kujiuliza kidogo kwenye vyama vya siasa kwamba saizi tuko kwenye mchakato wa serikali za mitaa.
Yes.
Na mchakato huu ndio unaenda karibia na mwishoni, kwa sababu tarehe 27 mwezi huu tunapiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa na vijiji na vitongoji.
Ndio. Ndio.
Hivi tukisema tufanye utafiti hapa, ni vyama vingapi vimesimamisha wagombea kwenye mitaa yetu au vijiji? Labda ndio Lissu ambapo anataka kushikilia hapo kwamba ni vyama vichache au Chadema, kwa maana chama cha upinzani ndio kilichosimamisha wagombea walio wengi.
Wengi.
Kwa hiyo inawezekana ana hoja.
Hoja inaweza kuwa nayo, ndio.
Okay.